John Saruni wa umri wa miaka 13 aliyefariki baada ya kuanguka kwenye kisima cha futi 63 ndani ya shule alikosoma ya DEB Naivasha alikokuwa akiwangoja wenzake msalani. Mwandishi wetu kutoka Naivasha, Willy Dennis Njiru, na taarifa hiyo.
Mwendo wa dhuhuri, wanafunzi hao walienda mapumzikoni baada ya masomo ya ziada, huku mwenda zake na marafikize wakifika msalani na kisha kucheza juu ya kifuniko cha kisima hicho. Ni baada ya tundu kupasuka kutokana na kudhoofika kwa mbao zilizofunika eneo hilo, alipochuchumaa kufahamu kulikoni, na badala yake akazama kichwa mbele.
John alikuwa ananifuata, alikuwa mbele yangu, tulikuwa tumetoka msalani na yeye, lakini alipita pali pabaya. Lakini sasa hiyo mbao ilikuwa hapo na shimo, hiyo shimo mbao zake hazikuwa stable vizuri, lakini sasa kukanyaga hivi ya kwanza ikavunjika, ya kwanza sasa ikabidi angalie chini anganye nini, lakini alikuwa mzito sana kushikiliwa na hiyo mbao na akaanguka. Kwanza hapo sasa sijui.
Babake mzazi Patrick Letina akiarifu alikuwa kafika shuleni kumkabidhi chakula cha mchana kutoka nyumbani alipopokea taarifa kutoka kwa wanafunzi shuleni humo.
Mimi hata nilikuwa nimekuja kuchukua kuletea yeye lunch. Kufika pale nimesimama kwa gate hapo nimeongojea mtoto ninaitiwa hapo hivi, mtoto mwingine akanikuja kuniambia ati John ameingia kwa shimo.
Ilichukua kundi la zimamoto la Naivasha muda mwingi kukimu maarifa kuzama kisimani humo pasi na ufahamu hali ya mwana huyo, huku babake akitazama kwa mbali fauka ya taarifa ya majonzi.
Simu kama hiyo watu wanaachilia tu, hata eti wanafunga na mbao yenye imeoza, mpaka naona jua watoto wanakuja kucheza hapa hivi.
Ni baada ya mwana huyo kuondolewa humo akiwa kafariki, ghadhabu ya umma ikazagaa, lawama likitiliwa shuleni humo kwa utepetevu wa usalama wa wanafunzi zaidi ya 2500.
We are very sorry. It's so painful. He was such a good boy. A very horrible tragedy. Very horrible. Very horrible.
Swali likisalia ni vipi ukiukaji wa taratibu za Wizara ya Elimu wa likizo kwa wanafunzi pasi na masomo uliendeshwa hapa kwa malipo ya shilingi 30 na 50 kwa siku. Mwili wa mwenda zake ukifikishwa kwenye makafani ya hospitali ya Naivasha, huku polisi wa Naivasha wakianzisha uchunguzi wake. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Na.